We mzee, nini unatuangalia angalia hivyo kwani hautujui?
Alafu kwanza unatushanga shanga, unatukodolea macho, ndio unamaanisha nini?
Si wewe ni Shifra?
Ndio mimi Shifra.
Wewe ni Nyaugenya.
Mimi ndo Nyaugenya.
Unajua nyinyi wanawake saizi mmebadilika. Haki ya Mungu mko tu. Mtu akiwaangalia anaweza tupa network.
Hey. Kwa hivyo hizi nguo zetu za chama zina merameta hivyo?
Oh, hizi ndio nguo za chama.
Hey.
Hey! Hallelujah. So hata Rufina atakuwa anavaa hivi. Eh?
Kwanza isitoshe, Rufina alikuwa anataka tushone nguo za vitenge. Kwanza t-shirt za kitenge.
Hey.
Nani mimi?
Waachana na Rufina. Rufina si hata mnajua vile huwa anavaa. Hata ile kitu ilifanya mimi niwache Rufina. Ni hiyo dressing yake. Anavaa nguo mpaka chini ya miguu huku. Inatakana anatembea kama nyinyi sasa hivi mnakaa hivi. Unajua nyinyi sasa hizi umri yenu kama mlikuwa 40 imerudi 17. Na ndio unaona anatafuta Magi. Magi mwenye anavaa kama yeye ndiye aolewe kwa kijana wangu. Hiyo ni kumislead generation mzima hiyo.
Nani amekwambia sisi tuko 40? Sisi bado ni sweet 16. Tunatesa.
Nyaugenya. Wewe Baba Silas, wacha nikwambie. Si ati hatuna nguo za kutoka.
Yes.
Si hatuwezi kaa kama akina Vanessa. Si ati hatuwezi slay.
Yes. Yes.
Usituone tunavalia dera from January to January. Kwanza hiyo isitoshe saizi ni chama mpya.
Hey.
Mambo na kuvalia dera.
Tumetupa.
Tumetuka.
Hiyo mmeachia Rufina.
Wewe usitaje Rufina, sisi na Rufina ni watu wawili tofauti.
Rufina. Tofauti.
Unajua saa hizi mtu akiwaangalia hawezi jua nyinyi ni mabibi za watu. Unaona? Saa hizi mnapendeza, kumbe mnakuwa na hii figa. Hii mwili ni zenu. Unajua mimi nimewaangalia mpaka nikatupa network.
Hey. Wewe utupe network. Unawezana na sisi. We are expensive, nani?
Mimi nawaambia saa hizi hata William akishtuka tu awaone vile mko hivi, anatupa network anapona.
Hey.
Na okay, kuwauliza tu kwa bahati. Mtu anaweza join hii chama hii? Mwanaume.
Unataka kujoin?
Lakini siwezi join kwa sababu ya Rufina. Sitaki. Maneno ya Rufina.
Na sasa ulikuwa uende kuonana na Rufina. Ulifaulu?
Okay, mimi nilikuwa niende niongee na Rufina. Oh, wacha hata niwaambie kitu kingine. Unaona kumbe hii nyumba tunajenga, kumbe ni ya William.
Hey, kazi ndio hiyo.
Kazi ndio ya kupika.
Tunakuja kuwapikia chakula na mtanunua.
Mimi ndio hata nimejua leo. Alafu hataki, na hata mimi sitaki nyinyi msiambie mtu. Hataki mtu yoyote kwa familia yake ajue. Mtu mwenye ana suspect tu peke yake ni Louis. Na unaona anataka ichezwe tu chini ya maji. Na mimi nimewambia tu kama siri kwa sababu mimi na nyinyi tunaelewana. Msikuje mkafanye hii information leak ifikie Viki.
Hey. Sisi na huyo Madam Vicky na Mr. William na kazi yetu ya kuuza inahusikana wapi?
Hakuna mali na ndio nawaambia mcheze chini ya maji.
Hey.
Tulizeni boli. Mimi nilikuwa niende niongee, nitafute huyo Rufina nishughulikie maneno na Magi kwa sababu ya mtoto wangu Silas. Lakini kwa sababu ya kazi mimi nimekaa nikaona foreman hakuji. Ikabidi niendelee kukaa pale. Lakini hiyo maneno mimi nitashughulikia nayo. Si mnajua hiyo maneno ya maana sana kwangu.
Baba Silas, umetusaidia sana. Sasa Shifra, tutachelewa chama.
Nyaugenya, twende.
Mimi nimewambia kama
Sisi tunaenda chama. Tutarudi tuongee maneno lakini tutakutana huko kwa site.
sasa na hii mdomo na inateleza tu inaripuka. Hii mdomo hii imeteleza tu kwa bahati mbaya. Sasa baka zamani kina nyauki. Na unaona na wamevaa vizuri leo. Hey, paka pamekula sasa hivi no. Acha mimi niende. Oh, asante.
Nani? Hata mi niko so confused, sijui nikwambie nini.
Wewe mzee habari.
Ai, ya Ukenya. Kwani hauna heshima? Umeanza kujifunzia heshima namna gani? Ungekuja useme Baba Silas hujambo.
Usijifanye hapa hujui kenye tunajaribu kukuambia. Usijifanye hapa unajifanya unang'ang'ana kupiga piga hapo mbao na unajua kenye inaendelea huko ghetto.
Nyaugenya, unakumbuka siku alitualika twende tupike kwa harusi?
Hey. Hey.
Hadi wa leo ndio tumekuja tumekupata hapa. Huwezi hata kutafuta tuambie oh kulienda hivi na hivi, umekuja umenyamaza.
Hey.
Na wacha niwaulize. Mbona leo mko na hasira? Kwani tumekosana?
Hey, mnapanga. Wewe, Rufina, Salome na Mama Sandra.
Na Mama Sandra.
Mimi hao wanawake sipangi nao. Kwani hao wanawake wameambia nini ndio mnakuja kusema hivi mnakuwa wakali?
Usijaribu kutudanganya hapa tujui.
Unatupima akili wewe mzee. Ukiona Shifra na Nyaugenya ni wajinga sana. Ama ukiona tumefunga vitambaa kwa kichwa, uone ni maagano.
Yes.
Oh, ni mambo gani kwa imeharibika?
Wacha kujifanya.
Hey.
Wacha kujifanya wewe mzee wa kofia wewe.
Shifra, mimi sijui. Nyinyi ndio mmekuja na maneno.
Nyaugenya.
Mniambie kama kuna kitu mimi nijue.
Sasa wewe ni Baba Silas kweli?
Hey. Mko kama laluna mwezi. Mimi naweza kuwaje?
Tuambie ukweli.
Nyumbani kama kesi kalimo kweli. Silas ni mtoto wangu. Kwani nafikiria jina Wafula walitoa wapi? Kwani kuna baba Silas mwingine?
Kubali, tumekuuliza swali, wewe ni Baba Silas. Tuna maana tunajua tunakuuliza.
Mimi ndio naitwa mzee wa kofia, chairman wa matanga na makumbusho Wafula.
Wafula wako wengi. Nyaugenya na Wafula wako wengi.
Wengi sana Wafula, hata kwetu kuna Wafula. Hey.
Silas Wafula. Hiyo ni jina yetu, ni jina yangu na mtoto ni wangu, wangu wa kuzaa.
Sasa wewe ulituma Mama Sandra. Ulituma Sandra, Salome, Magi.
Akatuma Salome, akatuma bado.
Magi amekuja ametukana Rufina, ameingiza Rufina maji. Anaambia Rufina, oh, nikirudi hapa narudi na wanaume wawili. Oh, huyo mlevi si wa Mukuru kwa Reuben, sio Baba Silas. Baba Silas ni huyo mzee mwenye ako na pesa.
Ati?
Hey.
Hebu nikuulize Maria kwa kama laluna mwezi sana. Ati Silas yako na baba wawili, unaweza kuaje na baba wawili?
Sio ulikuwa mlevi na unaishi hapa Mukuru kwa Reuben?
Mimi ni ukweli naishi hapa Mukuru kwa Reuben. Mimi nilikuwa mlevi kitambo na nikaacha ulevi. Hata nyinyi mnajua. Mmai niona nikikunywa pombe. Mmai niona nikivuta bangi. Si hizi vitu nilikuwa nafanya kitambo na nikawacha. Sasa hizi mnakuja kuniambia vitu kama hizo ni za nini?
Na tukuulize, Rufina alikuwa anafanya kazi ya nyumba?
Ukimjua.
Hey.
Ni ukweli alikuwa anafanya kazi ya nyumba.
Unaona, ni ukweli.
Hey.
Hapo kuna ukweli.
Hey.
Wewe si Baba Silas.
Hey. Mzee ya pesa.
Hebu niwaulize hivi. Na ndio msifanye mimi nikasirika sasa nifika hapo kwa kina Magi.
Fika, tutaki kujua.
Usifikiri ati mama Magi ametuma Magi akaenda kuambia Rufina ati Rufina ako na mabwana wawili. Baba Silas ako na baba wawili.
Anatishia. Anatishia Rufina.
Baba yake.
Nyaugenya, kuna swali moja tu kwa huyu mzee wa kofia. Unajua penye Salome alikuwa anafanya kazi?
Hey.
Huyo Rufina na Salome walikuwa wanafanya kazi za nyumba.
Yeah.
Unapajua?
Unajua? Unaona? Haujui.
Jui.
You see? Sasa wewe Rufina alishika tu mimba pap, akasema mzee wa kofia, mimba ni yako.
Hey, Nyaugenya, wamama ndio wanajua baba ya watoto.
Hey. Hey.
Mzee wa kofia wewe, unatupima akili sana.
Hebu nisikizeni vizuri sana. Silas ako na baba mmoja na baba yake ni mimi, mzee wa kofia, chairman wa matanga na makumbusho Wafula. Unaona hii jina Wafula ni jina ya ukoo. Na ndio unaona Silas anaitwa Wafula. Ukienda tu angalie kwa ID yake iko. Ile kitu mimi ni vile tu hata hapa foreman hayuko. Angekuwa zaidi ningekuwa nimewacha hii kazi. Nimefika hapo kwa kina Magi.
Hapana.
Nataka huyu Magi ni
Sasa wewe, si ukuje tu basi usaidie Rufina. Sababu Rufina amechanganyikiwa. Bibi yako amechanganyikiwa. Rufina hata haoni, miwani hata anapoteza.
na Rufina ndio nilikuwa namwambia akili yake sijui ana bibi yangu kwa kikapu ama anaekanga akili wapi. Wakati kama unajua hii kitu ndiyo inaweza fanya hata mimi nirudiane na huyo nani Rufina. Kwa sababu kama kina Magi wameamua wanamtishia hivyo. Huyu mwanamke wakati mimi nilikuwa nampenda vizuri. Vitu kama hizi angekuja kuniambia mimi kwa sababu mimi ndio baba ya huyo mtoto. Sasa yeye akikosa kuniambia mimi anaendelea kung'ang'ana huko peke yake. Unaona hiyo ni makosa sana.
Hapana. Kabla tuende, tuambie tu kweli kama wewe si Baba Silas, tutafute huyo Baba Silas. Tupange na harusi. Tukijua tunaenda kupika tunapata pesa.
Pesa.
Sasa nyinyi endeni. Mimi niko namaliza tu hii kazi na ngoja tu foreman akuje. Nifunge kazi na niende. Nitaenda tu paka pale nipate Rufina. Nataka tukae chini. Tunataka kudili nao kina Magi. Waweze niharibia mtoto wangu, anaenda kumwambia ati ako na baba mwingine. Unajua ni unaweza mtoto wangu atafikiria namna gani akijua ati mtu anasema ako na baba wawili?
Hey.
Nyinyi endeni tu mkazeze ndikucha naenda tu kwa hiyo plot. Naenda paka hapo.
Nyaugenya, ninakupatia onyo. Ukienda kusema
Ukijaribu kusema Rufina, ati wameenda waambia Rufina sijui nini, sijui watu kwa ghetto, sijui nini Nyaugenya, sijui Shifra walikuja wakasema, wakafanya, wakaambiana, tutakuandama mzee.
wewe, tutakuanika hii ghetto yote mzima, wewe si Baba Silas. Chungana na sisi sana.
Sawa, naenda huko lakini sitataja majina zenu.
Usijaribu.
Usijaribu.
Wewe umesikia hii maneno?
Hiyo maneno nani amekwambia?
Sisi huku tunajiandaa, tunataka kwenda kupika. Baba Silas mbona anatufanya hivi jamani?
Magi atakuwa ametumwa na mamake Salome.
Hapana. Unajua kitu yenye inanishangaza ni mbona anaungana na Salome mama Magi? Mbona?
Nyaugenya hapo umeongea ukweli. Baba Silas alikuja akatuambia anataka watu wa kupika na amechagua Shifra na Nyaugenya.
Yes.
Tokea tangu hiyo siku tuongee hadi wa leo sijamuona.
Hata mimi sijamuona.
Mpaka nashangaa tulikuwa tunaambiwa tutulie, ndio maana aendeleze huko juu anajua sisi akitufail tu hivi tunaharibu kila kitu.
Yes. Wewe unajua Magi amekuja kwa Rufina sahi. Amepea Rufina maneno. Amempea maneno. Hati venye akirudi mara ya pili anarudi na wanaume wawili. Either arudi na huyo Baba Silas mlevi ama Baba Silas tajiri.
Sasa hiyo ni nini?
Na unajua Silas ilikuwa imebakia kidogo tu hivi amuone. Ilikuwa imebakia tu hivi kidogo sasa. Juu venye alikuwa anamalizia story, naye Silas akakuja.
Ila nimepata picha. Utapata Mama Magi atakuwa na date na mzee wa kofia. Na huyu mzee wa kofia ni Baba Silas. Ndio unapata Salome anasikia wivu Baba Silas akirudi aone angalie mtoto wake Silas.
Umesema point mzuri sana mama. Sababu venye Magi amemwongelea, mama ametulia. Anasema oh, usijaribu kuongea kijana wangu, usijaribu kusema sijui nini. Inahusikana huyu mzee wa kofia anaweza kuwa si Baba Silas.
Huyu mzee wa kofia.
Yeah.
Na hiyo chochote alikuwa amesema Rufina alimvalisha pete, akamfanyisha nini? Alafu nakumbuka kuna siku Magi ameenda kwa nyumba ya Lui akampata Maria huko ndani. Hapo sasa shida ilitokea.
Hasa niambie. Unajua huko alikuwa ameenda kusema nini? Alikuwa anataka nini? Warudiane na Silas. Hey.
Amuonge nani aongelee Maria Silas?
Maria aliniambia alikuwa anataka Maria na Lui wamsaidie arudiane na Silas. Lui naye ni mjanja, akamwambia msichana, kama unataka nikusaidie, itabidi hata umenisaidia. Nichunguzie. Ni nani, ni mama mgani huyo anajaribu kugonganisha familia yangu?
Oh, alikuwa anaongelea Mama Sandra.
Yeah, of course.
Ah.
Ndio basi umepata hiyo point. Ndio nilikwambia, unakumbuka juzi nikikwambia nitakuja tusome katiba.
Ni ukweli.
Sandra, Salome na Rufina walikuwa hivi.
Ndio napata point yako Nyaugenya. Huyu Baba Silas atakuwa anatuchezea karate.
Ndio hiyo.
Atakuwa anatuchezea karate.
Ndio sasa kenye naniuliza aje? Mbona anauliza anafuatana na Salome? Wako na issue gani na Salome? Yenye hataki kutuambia, ametuzungusha, ametuzungusha, ametuzungusha. Anasema tuko na yeye, tuko na yeye, tuko na yeye, tumeandamana, wewe unajua venye nimekuwa nikikosa kwenda ribhana za kanisa. Eh? Unakosa kufungua hata saloni yako, tunaandamana na Baba Silas hapa na hapa.
Mimi kwanza nakumbuka ile siku tuambia tunaenda kupika kwa harusi.
Bas.
Mpaka leo sijaimuona.
Sijawahi muona.
Na macho yangu hivi sijaimuona mpaka nikashangaa. Kwani harusi ilifanyika bila siku kuambiwa?
Huyu mzee itabidi ametuambia ukweli. Mimi siwezi kubali kuchezewa hivyo kama mchezo. Napoteza wakati wangu, nakosa kutafutia watoto wangu chakula sababu ya Baba Silas. Eh? Alafu arudi ati anasema anaturuka, anaturuka aje? Hatuambie kama harusi hakuna, hatuambie. Ama kama ni mambo mengine wamepanga na Salome atuambie.
Huyu Baba Silas anatuchezea akili.
Sana.
Anajua si wanawake si wa kuchezea akili.
Anatuchezea sana.
Amefanya tumeharibu jina yetu kwa kumtengenezea jina ili apate mtoto wake Silas. Saizi ameamua kujifanya atajua ajui.
Na sasa kama ni hiyo, mbona anatusumbua sisi wa mama wa kanisa, wa mama wa chama? Mbona anatusumbua?
Na venye nimeharibu jina yangu kwa sababu ya mzee wa kofia Baba Silas. Baba Silas yani alikuwa anatubeba mabwege tu siku zote tunazunguka tukisema Baba Silas, Baba Silas. Unajua tumeharibu jina sana.
Sana. Mimi siwezi kubali.
Huyo mzee wa kofia Baba Silas anajiita, nataka nimkute.
Mimi nimeshakwambia. Wacha mimi niende. Wewe tafakari hayo.
Ni sawa.
Oh, asanteni sana. Okay, hapa hivi ni mzee wa kofia, chairman wa matanga na makumbusho, na hata harusi ukiwa nayo ukiniita naweza kuja, lakini ni kukula tu. Namba zangu ndio hizi zinapita hapa chini, kwani hujaziona? Ama dial hapo Ladha ya Mtaa TV utakutana na hizo namba zangu. Anyway, mi nimekuja hapa kwa sababu ya kitu kimoja tu. Kitu ya kwanza, nimefurahia sana hizo comments zenu na wale watu wenye mnaview comedy zetu, manze zinafanya na kuwa nafurahia sana. Alafu kama kuna mahali tunakosea usikose kutuambia. Wewe usipotuambia nani mwingine unataka atuambie? Ni wewe tu lazima utuambie. Andika hapo comment, sema hapa hivi, fanyeni hivi, tutafanya vile wewe unataka. Sisi tunaishingi maisha yenye wewe unataka, sio yenye sisi tunataka. So tunafurahia sana. Na pia ukitaka kuwatch sasa Maria, iwatch kwa Citizen TV every weekdays 7:30 p.m. Usikose. Na ukitaka tena unaweza ukadownload Viusasa. Kwani si uko online? Download Viusasa, utakuwa una watch Maria mbele ya kila mtu.
Utaona tu kazi tunafanya kila wakati tu, kila wakati sisi tunafanya, tuna upload. Wewe naye pale una watch. Sisi tuna upload, wewe hapo una watch. Tutafurahia sana. Alafu tena wacha nikuibie tena siri nyingine. Najua huko unajua wewe. Ingia kwa hii Ladha ya Mtaa TV hapa chini. Enda kwa playlist. Utapata full movies. Hapa kuna movie tumeweka zimejaa hivi. Na zimekungojea tu wewe. Wewe ingia tu saizi pale, utapata comedies, utapata nyimbo, utapata dance, kila kitu yenye wewe unataka. Bro usiboeke, sis usiboeke, mam usiboeke hapo. Nyinyi bwana msikie hapo ati mnaboeka. Hapa ingia tu hapa chini utapata kila kitu yenye unataka. Na ukiona ni kizuri, download, kwani kuna mtu atakupiga. Download, wekea watu wa watch. So sisi tumefurahia sana na tunashukuru kwa hiyo support unaendelea. Endelea tu kutusupport. Lakini pia usikose kusubscribe bro. Msanii anakulanga hiyo kusubscribe. Unaona immediate ukisubscribe tu uview kidogo. Pop, mi unga imeingia, watoto wangu sasa ndio wanakula kitu. Na hapo utafurahia sana bro. So please comment, subscribe, share. Tuta appreciate sana. Asanteni sana. Tunawapenda, tunawapenda sana ni ukweli. Tunawapenda. Asante.